Moja nilienda pale Serengeti, mwalimu namuona anafundisha kwa vitendo, anaruka ruka, anafanya nini. Nikiwa mkuu wa wilaya ya Arusha nikampigia simu mwalimu yuko Serengeti. Nikamwambia bwana, nimefurahishwa sana na jitihada zako, endelea kuchapa kazi. Mimi nilipokuwa mkuu wa mkoa hapa nikasema niandalieni ziara, lazima niende kwenye ile shule. Tukamshika mkono mwalimu, tukampongeza, tukauliza changamoto ya shule ni nini? Umeme. Nimewapelekea umeme unawaka. Tumekusanya kompyuta, mwalimu amemobilize watu kwenye mitandao na nini, amekusanya makompyuta, maprinta na vitu kama hivyo, ila hana umeme. Tukampa umeme. Shule haijaezekwa, mkurugenzi ezeka, nakupa miezi mitatu, kaezeka. Madarasa yote hayana floor, wapeni mifuko 100 ya sementi, tumewapa, wameweka. Lakini aliyeleta impact kwenye ile shule ni nani? Ni mwalimu, tena mwalimu wa darasa la awali, hana cheo chochote. Sasa watu wa namna hii kwenye mashule wanaitwa vimbelembele.
Sisi tumerudi, dakika ni 37 hiyo baada ya saa 1 kamili za asubuhi, na nilikuahidi hapo kwamba tupo na the interview. Ninao walimu marafiki zetu hapa, Yusuf Pangoma lakini pia Yusuf Ibrahim. Wote hawa ni walimu na najua wengi ambao tunakaa na tukushinda mitandaoni huko. Tumekwisha kutana sana na kazi zao nyingi wanazofanya, na imekuwa jambo jema kwelikweli kukutana na nyinyi bwana. Karibuni sana ndugu zangu.
Asante sana, tunashukuru sana.
Mambo yanakwenda eh?
Nashukuru sana Mr.
Habari za asubuhi bana.
Mtei. Safi kabisa, nashukuru Mungu.
Kumbe mpo Dar es Salaam hapo bana.
Nashukuru Mungu tu. Moja moja sio mbaya.
Mmekuja kutembea. Kuona magari. Bwana, karibuni sana.
Asante sana Mr.
Watu wanafurahia sana kuona kazi zenu.
Mtei. Ndio.
Watu wanaona kitu kipya hivi. Kwa wale ambao wanafahamu, ukiingia kwenye mitandao huko, ukiandika tu Yusuf Pangoma wengi wanakufahamu, au ukiandika Yusuf Ibrahim wengi wanamfahamu mwalimu.
Yeah.
Unakutana na kazi zenu nyingi sana mmeamua kuzifanya kwenye mitandao, watu waone mnavyofanya kazi zenu.
Sasa
Nikianza na Pangoma, ni wazo lilianza kwa kufikiria ama ulifanya kitu ukaona kama ngoja niendelee, watu wamependa, au ni nini kilitokea mpaka ukajikuta umeingia kwenye kufanya shughuli kwa staili hii?
Cha kwanza wazo ambalo limenijia wakati nakwenda mkoani Mara, wilaya ya Serengeti, kwanza nilichukulia ule ugumu wa mkoa na watu wenye asili ya kule. Nilipofika tu kazini nikaanza kuwa introduce, yani nilivyotambulishwa bwana mwalimu karibu sana. Kundi la watoto nilokutana nalo ndio lilianza kunifanya kwamba kuna namna ya kufanya mabadiliko kwenye elimu, hasa upande wa vijijini. Watoto walikuwa ni waoga sana, afu watoto walikuwa wamerisishwa sumu na wazazi wao kwa walimu waliokuwa enzi hizo wa miaka hiyo. Kwamba hata hiyo research nilifanya mtaani kwamba ukifika tu wazazi wanasema kulikuwa na mwalimu fulani mkali, yani walimu wa ukanda ule walikuwa wanarudi kwao mara nyingi, yani wakienda nyumbani kwao wanarudi nyumbani kwao. Unajua mtu anafundisha kwao wanakuwa sio wageni, hawaleti mabadiliko. Kwa walimu wa ukanda ule ni wakali, kwao wa mitaa ile wanajuana, kwao ikawa ni kupigana na ule mfumo wa kutumia wa kulazimishwa kama ukatili fulani. Kwa walimu walikuwa wanapiga sana watoto. Kwa mwisho wa siku hata watoto wakati nafika walikuwa wanaona kama ni uadui. Kwa mimi hata mimi walikuwa wananikataa kabisa. Nilikuwa najaribu kuwafanya wawe karibu. Ah, samahani watoto wamekuaje? Kumbe hapa ni historia ya uoga ndio imetawala, wamerisishwa na pia wanaona wanapigwa, yani wanahisi kama mwalimu ni adui tu kwa sababu historia kutoka kwa wazazi wao. Na wale walimu waliokuwa pale ambao niliwakuta, walikuta tu walimu ni wa kawaida kutoka sehemu mbalimbali, lakini watoto walikuwa ni waoga. Sasa changamoto ikaja kwamba watoto wa darasa kuanzia la kwanza mpaka la pili hawajui kusoma na kuandika. Niliwakuta katika hali ya namna hiyo. Sasa wakati tunakaa ofisini na mimi ndo nakabidhiwa vipindi, mwalimu wangu mkuu alishaniona kwanza kabla tu. Na bahati nzuri kulikuwa na mwalimu mmoja aitwa Mwalimu Mushi pale, Jeremia Mushi, alikuwa nimesoma naye chuo cha ualimu, alikuwa ni classmate wangu wakati kwa mwaka wa pili, mimi niko mwaka wa kwanza. Na inawezekana ile alimwambia mkuu wa shule, alimwambia huyu tulisoma naye chuo kimoja, tunamfahamu, ni mtu mchangamshi sana, ana mambo ya sanaa sanafu, ni mwimba mwimba, yani anaimba imba sana kule chuoni, alikuwa anachangamsha, tunaita changer zile kama za JKT. Kwa hiyo ikawa tayari nimeshapata historia yangu. Kwa hiyo mkuu aliponiona kweli ni kwa sababu baada ya kuona wanafunzi ni waoga, nikaa naweka vi event hivi mbalimbali kama dances, mashindano ya sarakasi, kucheza hata muziki muda mwingine nilikuwa natumia ucheshi. Mimi mwenyewe pia nilikuwa naweza nikafanya jambo pale, wanafunzi wanasema huyu mwalimu yukoje huyu? Kwa akawa wiki mbili, wiki za tatu, wiki ya tatu wale watoto wananitasema hivi ni kweli huyu mwalimu yuko hivi kweli au ni wale walimu bado ni wakali bwana, tuamini. Kwa tulivyokwenda tulipopewa madarasa, nikapewa darasa ambalo la watoto wasiojua kusoma karibia 230.
230.
Watoto wale sasa wanaojua kusoma walikuwa ni kama 10 tu.
Ilikuwa ni darasa la pili, na kama unavyojua serikali wanashupalia sana wanafunzi kuanzia darasa la awali mpaka darasa la pili, kisha wanapata umahiri wa kusoma, wa kuandika na kuhesabu, waende darasa la tatu wakiwa wanafahamu vitu vingi, washafahamu. Sio tena darasa la nne, mtihani unapofika ule mtihani wa umahiri wa darasa la nne inakuwa tena mwanafunzi hajui kusoma na kuandika, au la saba inakuwa ni shida. Kwa hiyo mwanafunzi tunaanza kumshupalia vizuri kupata mahiri za kusoma, kuhesabu na kuandika kuanzia darasa la awali mpaka la kwanza, akiwa amejua kusoma vizuri kwa ufasaha. Madarasa ya juu ili tusimpe tabu yule mwalimu. Sasa ikawa fika ukingoni wale watoto, wakati nimeajiriwa nikakuta darasa la watoto wa darasa la pili wanatakiwa waende la tatu, hawajui kusoma na kuandika na kuhesabu. Mimi ndo nikapewa hilo darasa. Sasa mchakato nilipoanzia hapo, kwamba mimi nilikuwa sija specialize sana kwani kwa watoto wa madarasa ya chini. Wakati nasoma chuo cha walimu nilikuwa nime specialize sana madarasa ya juu.
All subject.
All subject tunaambiwa. Sasa ukishaambiwa all subject wakati uko chuo cha walimu, tulikuwa tunakataga madarasa ya chini. Sasa mimi kafundisha darasa la kwanza mimi. Chekechea kule, yani wewe kama mtoto, yani mwalimu mwenyewe unasomea walimu, lakini kama unaanza kujibagua bagua kwa sababu kuna mifumo ambayo tulikuwa tujaikiwa vizuri, kama ambavyo tumetoka kama sasa hivi kuna elimu ya awali, kwa sababu kuna elimu ya awali kama special typical kabisa. Alafu kuna ile elimu ya all subject unasoma, unafundishwa wewe ni mwalimu wa masomo yote. Sasa tukishakuwa hivyo unakuwa kama unasoma kwa mchepuo yani. Mimi sitaweza kufundisha darasa la kwanza, nitaenda kufundisha madarasa ya juu. Ila kuna walimu wa darasa la awali kabisa wenyewe wanasomea awali, early childhood. Sasa sisi tulisomea all subject. Sasa mimi nilipofika huko nikakutana na hiyo kazi ya. Ndio nikaanza sasa kusema nimegawa darasa tena. Kugawa darasa kwenyewe nilifanywa kama kuambia bwana mwalimu tusaidie. Yaani walimu wote tulikaa hivi. Na unajua watoto vichwa vinakuwa kama vina changamoto, watoto wanatoka mazingira tofauti, Wadogo, afu ulaji, maisha magumu, mwamko wa elimu mdogo, uvaaji, nguo changavu.
Wadogo.
Bana mimi nikaambia tu Mwalimu Yusuf tunaomba utusaidie darasa la pili. Nikaamrishwa tu na mkuu wangu kama vile kuniomba. Nikasema sawa, mimi ni mwalimu wa masomo yote, wacha nifanye, kwa sababu kuonekana kushindwa kufundisha kwangu utakuwa ni udhaifu wa maisha yangu yote. Chochote nitachokuwa nakiogopa kwenye maisha yangu kwa kusema hiki sikiwezi, ndicho kitaambukiza yani mambo mengi ambayo hata kwenye maisha yatakayohitaji mafanikio kwangu nitakuwa nasema siwezi. Hiki nakiweza na ni kazi yangu. Ndio nikaanza kuvaa husika. Nilipovaa husika mimi sikwenda semina yote, nikaanza kutumia ubunifu wangu kwanza wa ufundishaji kwa kutumia sanaa ya kuimba pamoja na kuchonga vitu mbalimbali vya tunaita zana za ufundishaji hizo za kufundishia wanafunzi, pamoja na unyumbufu, lakini pia pamoja na kuwashirikisha wanafunzi na kuwafanya wawe pamoja na kuondoa uoga. Kwa hiyo nikaanza kutumia sanaa, nikaanza kuvaa hata vinyago, yani vitu ambavyo wanafunzi wanahitaji mimi ndo nikaanza kuifanya, kuandaa events hizi, matukio mbalimbali pale shuleni ya burudani, watoto wakaanza kunianza kunielewa. Ndio nikaanza baada ya kuondoa uoga na kuwasogeza karibu, ndio nikaanza kuwafundisha sasa kwa kutumia zana, nyimbo mbalimbali, ndio watoto wakaanza kuwa karibu.
Ndo zoezi likaanza.
Zoezi likaanza. Kwa mafanikio yakaanzia hapo. Watoto wale baada ya muda mwaka kuisha, nilipata asilimia, yani watoto iliongezeka karibia watoto 190 waliweza kujua kusoma na kuandika. Kutoka kwenye 200 na ukiongeza na wale 10 unapata kama 200 hivi. Umeona hiyo? Kwa waliobaki hawa ambao katikati hapa walikuwa na changamoto, sababu wanasema kwenye ufundishaji pia kuna makundi tofauti tofauti. Umeona? Huwezi kuwafundisha wote wakaelewa. Kuna watoto ambao tuliwaacha karibia labda 20 au sasa walikuwa na matatizo ya kisaikolojia, wengine wana tatizo la kiakili, wengine mavazi, wengine unyanyasaji, wengine ni maisha tu magumu, wana mahitaji maalum ya kuvaa, yani ya kimwili, ya kiakili, ya chakula. Au sasa nilianza kuwafuatilia, na wakati nilikuwa sijaanza kupata uwanja mkubwa sana wa kimitandao ya kijamii kupata msaada. Nilikuwa sana natumia fedha zangu mfukoni kuwanunulia wanafunzi nguo, hata kuwanunulia vitu vidogo vidogo kama kalamu. Nikimwona mwanafunzi analia namuita, njoo, unalia nini? Sina daftari mwalimu, naona yani najisikia vibaya, kwa inabidi nimnunulie daftari, nimpeleke pale dukani kwa mwalimu mkuu anunue daftari then nampa. Kwa ustawi wa wanafunzi ni kitu ambacho kinasemwa sana kwa upande wa sisi tasnia yetu ya ufundishaji inahitajika sana.
Mwalimu.
Tena hapa, tena hapa, tena. Pawa pawa, tunasoma pawa, imba sawa sawa, tunasoma sawa, twende bawa bawa, tunasoma bawa, imba dawa dawa, tunasoma dawa, twende nawa nawa, tunasoma nawa, twende chawa chawa, tunasoma chawa, imba ziwa ziwa, tunasoma ziwa, twende jiwa jiwa, tunasoma njiwa, imba bwawa bwawa, tunasoma bwawa, twende twende.
Sawa sawa, tunasoma sawa. Sawa sawa, tunasoma Dawa dawa, tunasoma dawa.
Twende. Ehe. Ehe.
Dawa dawa, tunasoma dawa.
Ehe. Twende.
Nawa nawa, tunasoma nawa.
Aha. Twende. Eh.
Chawa chawa, tunasoma chawa.
Aha. Twende yule.
Ziwa ziwa, tunasoma ziwa.
Aha. Twende. Ah.
Njiwa njiwa, tunasoma njiwa.
Aha.
Bwawa bwawa, tunasoma bwawa.
Safi. Piga kofi moja wote. Anza.
Pawa pawa, tunasoma pawa. Sawa sawa, tunasoma sawa. Bawa bawa, tunasoma bawa. Dawa dawa, tunasoma dawa. Nawa nawa, tunasoma nawa. Chawa chawa, tunasoma chawa. Ziwa ziwa, tunasoma ziwa.
Twende.
Njiwa njiwa, tunasoma njiwa.
Aha. Twende.
Bwawa bwawa, tunasoma bwawa.
Aha.
Pawa pawa, tunasoma pawa. Sawa sawa, tunasoma sawa. Bawa bawa, tunasoma bawa. Dawa dawa, tunasoma dawa. Nawa nawa, tunasoma nawa. Chawa chawa, tunasoma chawa. Ziwa ziwa, tunasoma ziwa. Njiwa njiwa, tunasoma njiwa. Bwawa bwawa, tunasoma bwawa.
Haya, twende.
Pawa pawa, sawa sawa. Bawa bawa, dawa dawa, nawa nawa, chawa chawa, ziwa ziwa, njiwa njiwa, bwawa bwawa.
Instagram ndo sehemu yako unaweka content nyingi nyingi za unaofanya shughuli zako.
Sawa. Ndio.
Mitandaoni ni sehemu ambayo wazazi wengi kama wanaogopa sana kuwaweka watoto.
Ndio.
Ilikuwa ugumu kiasi gani mwanzo mwanzo kuanza kufanya hiyo kwenye mitandao? Watu walikuwa wakipokeaje mwanzo?
Mara kwanza kabisa kati naanza kurekodi wale watoto, mimi ujue nilikuwa nimeona fursa pekee ya mimi kuonyesha ninachokipenda ili kilete mabadiliko chanya kwenye tasnia hii ya ualimu ambayo tunayo sasa hivi kada yetu, na kulingana na mbinu ambazo mimi kwa nataka zizipeleke, kwa sababu unajua sisi walimu tulishaanza kufa kifikra, yani kwamba kazi yetu ni ngumu, tunahitajika sana mshahara. Lakini mimi mwenyewe kaona nikifika ofisini nakuta walimu wenzangu wanalalamika ile kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza sana. Nikasema da, ndo nishaingia kwenye kazi ya walimu, mbona nakutana na changamoto, mimi ndo mgeni kwenye kazi, sasa mbona inakuwa changamoto hivi, nafanyeje? Kwa hiyo mimi nikaanza kusema hebu nitafute namna nzuri ya kufanya walimu kwanza uwe wenye kupendeza, ni upenda mimi mwenyewe, na walimu nikija kuwaonesha hiki kitu ambacho naenda kufanya kitawapendeza, yani watafanya waipende kazi yao. Na pale juu nikisimama siku moja, nilitamani aishi siku moja atokee mwalimu kama mimi. Yani mimi mwenyewe nijitabiria atokee mwalimu atakayekuwa ambaye ni maarufu, atakaye kusimamisha ualimu kwenye bendera moja. Na sisi wote tukasema tuna mwalimu wetu mmoja pale juu wa mfano, kama ilivyo wasanii. Sasa mimi ni kitu niliwishi sana hiyo kitu, lakini mimi ndo nikawa mmoja wapo kufanya hiyo kitu, kwa sababu na mimi nilikuwa nyuma ya kitu ambacho nakiotea. Basi katika kukiotea nikaona kimekuja, walimu waanza kukipenda. Lakini sasa watoto nilivyoanza kuwa post, niliangalia mazingira nilionayo, kwamba haya mazingira nilionayo mimi natakiwa nifundishe kitu ambacho nakipenda. Je, hawa watoto? Nikasema cha kwanza, mwalimu wa kweli na nia ya kweli kutoka moyoni, basi nitaonyesha. Sidhani kama kutakuwa na madhara. Kikubwa siitukani serikali, siikebei serikali juu ya kitu ambacho nakifundisha, kwa sababu ukiangalia kweli miundombinu ni chakavu, madawati hakuna, watoto wana changamoto ya mavazi, na mimi nimepelekwa kijijini. Hivyo nini maana ya kuwa na elimu ya ualimu? Nini maana ya kupata elimu? Nikasema mimi ni mwalimu, basi ni mfumbuzi, nitafanya vile ambavyo mimi najisikia kwa kuwa mtoto apate elimu, lakini sitojali kuhusiana na mtoto yuko katika mazingira gani. Kikubwa naye apate utamu au ladha ile ile ya ufundishaji kama watoto walioko kwenye shule nyingine nzuri zenye mazingira mazuri, tunasema English medium hizi ambazo ziko za kulipia, au shule zenye mazingira wezeshi bora. Kwa mimi nilichoamua kufanya nikasema sijali mtoto akiwa anacheza na mimi suruali imechanika, sijali ubao pale mbele utakuwa umechanika, sijali vumbi ambalo liko darasani. Mimi nikaanza kufanya, afu baadaye nikarekodi. Nilivyo record zile content, kwa kweli wazazi wao walikuwa ni wanapokea tu positive kabisa, ni kwa njia chanya. Wanaposikia kuna mwalimu fulani amekuja mgeni, anaitwa Yusufu, yani anapenda watoto. Yani hawajui kama mimi na rekodi. Baada ya kuanza kurekodi nikatupia mtandaoni, watu walikuja kwa namna nyingi. Wengine walifurahishwa wakasema mwalimu yuko kijijini, yuko Mara ndani ndani vijijini huko, anafundisha kama English medium.
Yaani anafundisha kwa mbinu za michezo, yani anafundisha kama zile shule za kulipia. Alafu yani mazingira yake ni magumu kwa kweli, lakini amejitoa. Wengine wanasema mshahara wenyewe huu, huyu anafundisha namna hii, inabidi serikali msupport. Yani kila mtu anaongea chake. Wengine wanasema huyu anatafuta kiki tu. Yani anatafuta kiki kama wasanii tu, yani anafanya fanya vitu vya mtandaoni vibweka vibweka tu. Hawakujua kwamba mimi nafanya ualimu ambao unafurahisha machoni mwa watu na watoto, na ndio natakiwa ulete tabasamu kwa mtoto. Na watu pia wanafurahia, wanasema huyu nani comedian. Huyu sio mwalimu, huyu kweli ni mwalimu kweli? Yaani watu hawaamini kama eti huyu ni mwalimu anaweza kafanya vile vitimbi vya wanafunzi. Mimi nilikuwa navaa tabia za watoto, ndio nazozivaa, ndio natumia kufundishia. Sasa hiyo ndio ikawa watu inawashangaza kwa sababu hawajawahi kuona walimu namna hiyo. Sasa mitandaoni ikawa wengine wanakuja, wengine wanasema haki za kibinadamu, walimu wanazalisha watoto, nguo zao wengine zimechanika. Mimi hiyo nikawa sianza kuifocus sana. Nachojua ni watoto wapate ile kitu, lakini pia kumbe ile Mungu ananifunua kimaono kwamba hawa watoto wanavyoamulika, lakini kuna kitu baadaye kitakuja kisaidie wadau wa elimu, kwa sababu kwa vijijini ningekuwa nakaa vile vile ninafundisha, sionyeshi kile kitu mitandaoni, nisingeonekana.
Taonekana.
Na uonekana ningeonana na watu wenye roho mbaya wangenibania.
Kweli.
Lakini kupitia mitandao ya kijamii ilikuwa na uwanja mpana wa kuonekana. Ndipo sasa ilivyoanza kuonekana watoto swali zimechanika, wadau wakaanza kuona, wakawa na watagi viongozi akina Gerson Msigwa, wadau mbalimbali wa elimu, mbona huyu mwalimu anafanya vizuri jamani, mumuoni? Yuko mbali huko, mumuoni? Ndio ikaanza kutafutwa na wadau mbalimbali, nikaanza kupewa fedha. Lakini kwa mara kwanza naonyesha mimi ile inspiration kwamba mwanafunzi akilia muda mwingine na mnaenda kumbembeleza. Sio kwamba nilikuwa nafanya nyuma behind the scene labda nawaonea, nilikuwa ndo ukweli napenda hivyo watoto wasilie. Mwanafunzi akilia naambia njoo na mrekodi kidogo, lakini nampa matumaini ya kile kitu, naonyesha positive impact kabisa kwamba namnunulia daftari, analia nenda nyumbani, usibaki hapa nyumbani, sawa. Haya, nguo zimechanika, natoa fedha zangu. Mimi nilianza kutoa fedha zangu mwenyewe za kuwanunulia uniform wanafunzi.
Kwa ajili ya kuwasaidia.
Kwa hiyo ndo ikaleta impact, wazazi wakaanza kunielewa mpaka sasa hivi wazazi ya.
Ndo akaanza kuelewa hapo.
Na si.
Na. Na. Si. Fa. Li. Li. A. Cha. Pa. Ti.
Twende wote.
Na. Na. Si.
Rudia tena.
Na. Na. Si.
Ki a. Twende wote.
Fa. Mi. Li. A.
Tena twende.
Fa. Mi. Li. A.
Yes. Safi. Twende wote.
Cha. Pa. Ti.
Tena.
Cha. Pa. Ti. Familia. Nanasi. Chapati.
Natazama naona nini mbele, mkiangalia miaka 5 mbele kwa jinsi nyinyi mlivyoanza, kuna matumaini ya mabadiliko?
Kabisa. Mimi binafsi yangu niseme pia kupitia Yusufu mwenzangu you fresh. Yaani mabadiliko yako makubwa sana. Kuanzia mapokezi tangu tumeanza kwa prize mbinu, na bahati nzuri sasa kuna mtaala ambao ulioboreshwa, mtaala wa umahiri 2023 kuanzia madarasa la kwanza nafikiri mpaka darasa la 6 unaosikia unapoishia. Kwa hiyo mwisho wa siku mtaala umekuja na mbinu. Hata mimi nilishiriki kuandika baadhi ya vitabu, lakini pia baadhi ya kuchopeka baadhi ya mbinu kwenye vyuo vya walimu kupitia masomo wanaosoma walimu tarajali. Wanahusisha sana usomaji wa kutumia ufundishaji kwa kutumia mbinu za michezo, pamoja kuna mbinu za tehama, kuna nyimbo kama nyimbo yenyewe pia inatumika kama mbinu ya kufundishia, lakini pia matumizi ya sanaa. Inaweza kutumia vitu mbalimbali vya kuchonga, vya kutengeneza. Sanaa inaweza kutumika hata ngoma, kupigia, kufundishia watoto, umeona, na vitu mbalimbali. Kwa hiyo kwa namna hiyo tangu tulianza kutumia hii mbinu na wakati mtaala mpya unakuja kuboreshwa, yani ndio ukawa wakati mwafaka. Kwa walimu wengi kila tunapoenda mikoani wamekuwa walimu wakihamasika, lakini pia serikali inatutumia kama mabalozi. Mfano mimi nishawahi kuulizwa swali kabisa na Dr. Anit Komba, nikiulizwa tu katika mahojiano wakati nafika kwenye idara ya kwenda idara ya ubadilishaji wa mitaala, wakati tunaenda kuboresha mitaala, nikutana na jopo kabisa la wale wataalamu wanaohusika na masuala ya ubadilishaji wa mitaala au kuchange mitaala. Wakaniambia, Yusufu, tunapenda walimu wengi wawe kama wewe. Hivi unatusaidiaje? Yaani wataalamu, kumbuka hao wote ni watu ambao ni wako kwenye sekta ya elimu, lakini mimi ni wa chini kule. Sasa wao wako juu wanatuboreshea vile vitu. Sasa mimi nimfikiwa na ile zao natakiwa nilitumie. Sasa mimi kama mmoja ambao napokea zao la uboreshaji wa mtaala, je, nawezaje kuwashawishi wenzangu? Wakaniuliza nawezaje tunawezaje kupata walimu kama wewe? Tunaandaa vitu vingi, lakini walimu wengi no response. Sasa wewe mwalimu Yusufu unatusaidiaje tupate walimu wengi kama wewe? Nikamwambia cha kwanza mimi nitaendelea kutoa hamasa kama influencer ambaye inawashawishi, yani kupata role models, yani wengi wanaonifuata mimi kwa kile ambacho nakifanya. Lakini kingine pia niko tayari kutumika na serikali. Mimi na mwenzangu bahati nzuri tunaanza kutumika mpaka sasa hivi. Tuko tayari kutumika kokote, watuchukue wizara, hata misemi, wizara ya elimu, taasisi ya elimu, hata mashirika binafsi au taasisi binafsi ambazo zinahusika na masuala ya elimu, tuko tayari kutembea nchi nzima.
Umeona, kwa ajili ya kuwatembelea walimu aidha mavyuo vya walimu au mashuleni au kwenye wilaya au mikoa, kuwapa walimu elimu ya ufundishaji, namna ya kuinfluence walimu tulipotoka mpaka tulipo sasa. Na walimu wengi wamelipenda hilo na wanalitamani na wanatuita sana. Kwa hiyo impact imeonekana kubwa, na huko mbele nafikiri walimu wengi tunaanza kuchange, tunaenda kwenye mfumo wa digital, ufundishaji wa kutumia dijitali, ukiwemo matumizi bora ya kutumia mbinu za ufundishaji, mfano kama kuingia kwenye mitandao ya kijamii. Mfano taasisi ya elimu imetoa mfumo unaitwa LMS, mfumo wa kujifunzia kupitia maktaba hizi za kujifunza. Walimu wanatakiwa wapakue material. Kuna kitu inaitwa MEWAKA. Walimu pia sasa hivi tunafundishana kwa kutumia MEWAKA. Mfano walimu tunaandaa ratiba ya kujifunza kila baada ya muda, labda siku ya Alhamisi au Ijumaa tunaandaa ratiba ya walimu, tuna share uzoefu. Mfano mimi shuleni kwangu natumia hiyo MEWAKA kufanya uzoefu, mafunzo endelevu kazini inaitwa kwa kifupi, kwa kirefu. Kwa tunafanya hivyo. Kwa hata mbinu bora ambazo zinafanyika sasa hivi, hata serikali inatoa miradi, mfano kuna mradi wa Boost, kuna mradi wa shule bora, mfano kuna shirika kama inaitwa Primatas, pamoja na taasisi ya elimu yenyewe pia imeandaa mafunzo wezeshi kwa walimu kulingana na mtaalamu alivyoingia. Unahamasisha ufundishaji wa mbinu za michezo pia kwa nyimbo, pamoja na mbinu mbalimbali za kutumia matumizi ya tehama. Hata hizi tunazo rekodi pia ni clip ambazo zinatumika kwa walimu kupeleka mafunzo. Lakini pia taasisi ya elimu pia imerekodi clip mbalimbali ambazo zinawezesha walimu kufanyaje kuweza kujifunza kwa vitendo. Kwa sasa hivi walimu kulingana na mtaalamu pia miradi mbalimbali imekuja, imechochea walimu wabadilike, watumie tehama, watumie teknolojia, watumie mbinu za michezo. Kwa sisi pia tumekuwa mabalozi. Mimi kwama kwa sababu kwanza sisi ndio chachu. Hata nafikiri hata waziri mwenyewe anaelewa, na sio kwamba hawakufanya.
Hatuwezi kuhama. Yeah.
Kuna watu walikuwa wanakuja kimya kimya. Mimi mpaka nishawahi kufanyia uhamisho wa juu juu ukagoma automatically. Kwa nini uligoma automatically?
Hatuwezi kuhama.
Mimi waga naamini pia na nguvu za kiroho. Wakati wa Mungu kufanya mabadiliko, ukishatumwa huko basi wewe umeshakuwa. Yaani hata mtu akifanya vipi zinagoma tu automatically.
Kwa hiyo yeah, kwa hiyo yani jibu rahisi tu, jibu jepesi,
Yes. Kwamba si hatuwezi kuhama.
Hamwezi kuwa.
hatuwezi kuhama. Tunachokihitaji.